Mfuatiliaji wa Kanisa TV YouTube. Kama unavyoona hapa sisi ni au baadhi ya waumini kutoka katika parokia ya Kunduchi na parokia jirani. Tuko katika safari hii ya kuelekea katika kijiji cha Wasa. Tuko ndani ya Iringa na hapa tuko katika msafara wa kuelekea huko kumsindikiza baba yetu padre mpya, Padre Yohanes Mfilinge, anafanya misa ya shukrani huko kwao kijijini kwao Wasa. Na hapa sasa tuko katika eneo hili tukiwa tunaelekea, lakini tumepata changamoto kidogo barabara kama unavyoona mvua hapa imenyesha ya kutosha na kidogo barabara sio nzuri, na tuko katika eneo hili sasa tunapata jitihada za kupita hapa. Tumekwama, kuna gari hapa lionyesha hili gari, kuna gari hapa limetukwamisha kidogo, limeziba njia. Kwa hii kidogo hii kwetu ni changamoto, lakini Mungu ni mwema, tunajaribu kufanya chochote kinachowezekana ili tupite eneo hili. Na unavyoona hapa, hawa ndo baadhi ya waumini wako waumini mbalimbali, kuna vijana, kuna WAWATA pale. Tupo tunaelekea na safari yetu ya matumaini kufika huko ambako misa ya shukrani itakayofanyika. Tuna imani tutafika na Mungu atatusaidia. Kama unavyoona hapa mwenyekiti wa vijana hapa naona akapendeza vizuri sana na anaenda kumsindikiza padre wake ambaye wamejipanga kweli kweli na kuleta furaha kubwa kwa wana Iringa na watashangaza Iringa kama unavyoona. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tunazungumziaje safari hii mpaka hapa ulipo na tunatarajia nini huko tunakoenda?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, kutokea jana sa safari mpaka leo hii tumeamka salama. Tunatarajia makubwa zaidi, pamoja na changamoto inayotukumba, lakini tuna imani Mungu atatuvusha.
Asante sana. Huyu ni mwenyekiti wa vijana, ndio amewakilisha vijana, lakini pia na vijana wake wengi sana leo kwenda kumsindikiza padre wetu Padre Mfilinge kwenye misa yake ya shukrani. Tazama magari hawa wote kwa upendo wamejitoa kutoka Dar es Salaam na parokia jirani ikiwemo parokia ya Wazo, parokia ya IPTL, parokia ya Yohana Mwinjili pale Kibaoni.
Mnaweza kutoa ile gari au?
Hawa wote wanaelekea huko kwa ajili ya misa ya shukrani. Kama unavyoona hapa sasa hivi magari haya ndo yapo hapa, tunasubiri jitihada zinazofanyika ili tupate namna ya kupita hapa. Asante sana, endelea kufuatia matukio mbalimbali kupitia Kanisa TV tukikurushia kutoka huku, na tumesindikizwa pia na Sister yule, unamuona Sister Elizabeth, sister ambaye tuko naye katika msafara. Sister naye yupo katika msafara huu. Sister, tumsifu Yesu Kristo. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Pikipiki inakuja
Namna ya kushuka ili tuone namna ya kupita.
Mungu atusaidie.
Na kutoka hapa kufika Wasa bado kama dakika 30, sio mbali sana. Tunafika Wasa na tunapeleka furaha yetu kwa padre wetu mpya. Hongera, unazungumziaje safari hii ya kwenda kumsindikiza mama wa WAWATA, ndo mama wa kanisa, walezi wa kanisa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Tuambie, jitambulishe jina lako.
Naitwa Virginia Nova Chugu, ni katibu mkuu wa WAWATA parokia ya Kunduchi Mtakatifu Nicholas.
Wow. Wow. Mama wa WAWATA tumewakilishwa na katibu. Tuambie safari hii kuanzia umetoka Dar es Salaam mpaka Iringa mpaka hapa sasa hivi tunaelekea huko kijijini Wasa.
Kwa kweli ni jambo la kujivunia, tunamshukuru Mungu mpaka tumefika hapa, tumesafiri salama, lakini hizi ni changamoto tu katika maisha, ila tunaamini kwa uwepo wa Mungu na kudra za Mwenyezi Mungu tutapita muda si mrefu. Kwa tunaomba tu tuvumiliane, tuweze kuendelea na safari, tukamsindikize padre wetu tuliyemlea, tumemtunza mpaka sasa ni anaitwa padre. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa hilo, tuvumiliane tupate kusherehekea pamoja.
Unawaambiaje wa mama wa WAWATA ambao sasa hivi wako parokia ya Kunduchi, wanakufuatilia, wanakusikiliza huku watakachokiona au watarajie nini ambacho kitaweza kupatikana huko?
Kwa kweli niwaambie tu tumejipanga vizuri kuwawakilisha kama walivyotutuma. Tutafanya kazi na tutawajibika kama tulivyoelekezwa. Kwa hiyo watarajia mambo mazuri makubwa na ya kutamanisha sana.
Haya, mama wa damu, katibu mwenyewe, tuambie.
Nipo, tunamshukuru Mungu.
Mzungumzaje safari hii kwa ujumla? Jitambulishe jina, mama wa damu.
Kwa jina langu naitwa Gloria Kindole.
Ni mwana parokia Mtakatifu Nicholas Kunduchi. Tunamshukuru Mungu. Ni changamoto tu ya barabara, lakini safari yetu ni nzuri, inatukuza Mungu, tunamsifu Mungu na tunaenda kusherehekea misa ya shukrani ya padri wetu Yohanes Mfilinge, na tunaamini kwamba Mungu anatuendelea kutupigania sisi.
Hongera sana.
Asante sana.
Kunduchi oye!
Oe!
Safi sana. Unaambiaje wale ambao wamekosa hii furaha ya leo?
Yaani wamekosa mambo mazuri, sala kama zote, kuimba, tumefurahi. Ni shughuli nzuri sana.
Na kale kadogo umekula eh?
Bado tunaenda kukuta huko sasa, tukienda Kigamboni.
Haya, hongera sana. Kiwao. Ndivyo kama unavyoona hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani? Umetoka parokia gani? Unazungumziaje safari hii?
Naitwa Eklesia Telo, natokea parokia Mtakatifu Nicholas Kunduchi.
Umekuwa mojawapo wa safari hii kwa ujumla.
Ndiyo.
Tuambie, nini furaha yako leo tukiwa tunaenda kumsindikiza baba yetu?
Yaani furaha yangu ni kubwa, ni kwenda kumsindikiza baba yetu, mtoto wetu kwenye misa yake ya shukrani huko nyumbani kwake Wasa.
Oye.
Oye, tunaenda kula.
Hongera sana. Chini au? Kama unavyoona changamoto ni barabara. Changamoto ni barabara, ndio magari hivi yanapita. Hapa tumekwama kidogo tukiwa tunasubiri angalau kutatua hii changamoto ili tuweze kupita. Tazama, hawa ni waumini kutoka parokia mbalimbali kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam na parokia jirani za Kunduchi. Mama wa damu. Hapa ni wapi wewe? Haya, kama unavyokuambia msafara huu, hii ni changamoto ambayo tumeiona hapa, ni hili gari imeziba njia na inafanyiwa sasa hivi ufumbuzi ili kuhakikisha tunapata changamoto. Katika msafara wetu ndio huu tunapita, tunataka tupite hapa, ndio wanafanyia kidogo kutatua hii changamoto ili tuendelee na safara yetu. Kwa hiyo sasa hivi inafanyiwa kazi. Muda wote tunaondoka. Tunaelekea huko tukafanya misa yetu ya shukrani vizuri ili kuhakikisha mambo yanaenda vyema. Kama unavyoona hapa, Mama wa damu Aziz, hongera, pole sana.
Kweli hapa tulienda Tegeta,
Safari ya matumaini hii.
kulikuwa hivi hivi. Mungu wangu.
Unafurahi kupata ramani.
Mchukua wote. Muona hawa wenyewe wana Kunduchi.
Cameraman apige picha na huko.
Ndiyo, kote kote mheshimiwa.
Ehe, piga kabisa.
Vipi mheshimiwa, unazungumziaje safari hii mpaka sasa hivi tulivyo?
Yaani balaa tupu. Imekuwa yaani ile bahati.
Ndiyo.
Lakini mambo sio mabaya.
Ndiyo baba.
Lakini mmoja na starehe kama, lakini ndio hivyo. Hizo mvua za Iringa hizo.
Ndiyo. Hii ni baraka ya Iringa.
Ehe.
Mheshimiwa Katibu wa Gaspari, tuambie baba, unazungumziaje safari hii mpaka sasa hivi tunavyoelekea huko kwenye misa hii ya shukrani?
Naam, naam, naam. Tunamshukuru Mungu, safari ni nzuri.
Ndiyo.
Hizi ni changamoto ndogo ndogo, lakini tutafika kwenye tunakoelekea.
Nashukuru sana.
Asante.
Kama unavyoona hawa ni baadhi ya waumini kutoka parokia mbalimbali kutoka Kunduchi, lakini pia na parokia jirani ambazo ikiwemo Gaspari, Tegeta pamoja na yes, wazo hili hapa mama unamuona anawakilisha vizuri kabisa mngoni huyu.
Wazo hili Abate. Mama Komba.
Hapaki hapa. Naam, kama unavyoona sasa hivi basi tulikwama kidogo, changamoto ya barabara iliziba njia, basi kosta yetu sasa hivi imevutwa, inasaidiwa kidogo ili ifike barabarani. Kama unavyoona hapa trekta hili inavuta hii kosta isogee iweke sehemu nzuri ili kosta nyingine pale kavutwe. Hii ni safari ya uinjilishaji, safari ya matumaini, safari ya kwenda kumsindikiza padre wetu Padre Mfilinge. Tunaenda kijiji cha Wasa. Na msifu sana dereva wetu kwa kutuongoza vema, na Mungu ambariki kwa majitoleo haya. Kama unavyoona hili gari sasa hivi ndio limeshuka hapa, tunasubiri Kwa wengine ambao tutakaopanda na kuendelea. Trekta hapa ndio msaada wetu mkubwa sana siku hii ya leo, na tutaendelea kumwombea sana kwa kutushika mkono kwa staili hii ambavyo trekta hili linatusaidia katika kufikisha safari ya matumaini, kumsindikiza padre wetu Yohanes Mfilinge. Unavyoona hapo viongozi wetu hapa. Au sio? Naam, kama nilivyokuambia basi mabasi yetu haya mawili ambayo yalitoka msafara huu kutoka Dar es Salaam na kuelekea huko kijijini Wasa. Basi gari la kwanza lilishavutwa, sasa ni gari la pili ambalo linavutwa na hili trekta ili kuhakikisha tunapanda huu mlima. Mvua ilinyesha kubwa, kwa hiyo ilisababisha utelezi wa hali ya juu mpaka kuna gari liliziba njia. Sasa hivi hili gari la pili ndo linavutwa ambalo pia na mimi pia nimepanda humu. Basi utaendelea kufuatia matukio mbalimbali ambayo misa hii inaenda kufanyika, misa ya shukrani ya Padre Yohanes Mfilinge kutoka kwenda kule kijijini kwao Wasa. Mimi nikiwemo narusha matukio haya na atakuwa live, lakini pia kama unavyoona tuko njiani sasa hivi ndio tunaelekea huko. Hili ndo gari ambalo la mwisho ambalo wanaopanda.
Bila kuvuliwa.
Wale ambao zimechafuka kwa
Tukifika kule tafute maji tuoshe.
Njia mbaya.
Paroko amesema tukimaliza kula tu gari.
Dini njia mbaya.
kama unavyoona hapa sasa.
Hivi. Afu ndo hao tunasoma uhandisi wa maji tupite tumefika. Wewe bwana
Kwa kama unataka
Au unasema nani?
na kuwajibika.
Yule wa Mbeya.
Wambe tengeneza ile.
Ah, huko ni
Wanajenga daraja. Nani nini ukamachumu unaweza kwenda kutokea
Kamachumu. Yeah. Sasa kabla ukitoka darajani hapo ukiingia hivi.
Naam, kama unavyoona hii ni safari ya uinjilishaji katika jimbo hili la Iringa. Tupo katika tunaelekea sasa hivi Wasa kwenye eneo husika ambalo tunaloelekea katika na kwenda kufanya misa ya shukrani ya Padre Mfilinge. Kama unavyoona safari ya uinjilishaji waumini wa parokia ya Kunduchi na parokia jirani ambao leo wanamsindikiza padre huyu Mfilinge. Kama unavyoona hawa waumini wapo katika mlima huu ambao unatenganisha Wasa na tulikotoka. Safari hii ya uinjilishaji inajumuisha waumini mbalimbali kutoka parokia ya Kunduchi na parokia jirani. Tazama walivyochoka wakiwa katika hali ile ya uchovu wa safari, lakini ndani ya safari hii kulikuwa na mengi sana, changamoto mbalimbali. Kama unafahamu barabara zetu za Kitanzania, mvua zikinyesha kidogo inakuwa changamoto. Hii ni Iringa, Iringa kama unafahamu vijijini, mvua barabara zetu kidogo sio nzuri. Kwa hiyo pata changamoto kidogo barabarani. Kama unavyoona magari ya mjini haya huku vijijini hayafiti vizuri, kwa hiyo kwenye vijilima hayawezi kupanda. Kwa hiyo kuna tope la maana. Kama unavyoona hapa, hawa waumini hawa wanasubiri magari yao ili wapande tuelekee huko. Tumebakia za muda mchache sana kufika hapa tutakapotakiwa tufike na kuanza hiyo misa ya shukrani. Tazama hawa mama wanasubiri kwa matumaini kabisa ili tuanze hii safari na tufike na hatimaye tutimize lengo letu. Nimemwona hapa Kiwawa kutoka Kunduchi anatabasamu kweli, amechoka huyo. Muona hapa Mwana Nchimbi, hongera sana kutoka huko Kunduchi kwa majitoleo haya kuja kumsindikiza padre wetu mpya ambaye leo hii anafanya misa ya shukrani. Hongereni sana wana Kunduchi.
Amina, amina, amina.
Hapo pembeni pia wawazo wapo nao pia wamekuja kufanya uinjilishaji huku kwa ajili ya kumsindikiza huyu padri.
Na kujifunza pia mkoa huu wa Iringa ukoje, na siku nyingine au safari nyingine watajua namna ya kufika. Hilo ndo gari sasa linaanza kupanda mlima, limeshawashusha wale wote. Okay. Ehe, kama unavyoiona hiyo ndo gari yenyewe inafika sasa hivi. Ehe, ishawashusha hawa mahujaji hawa, wanakuja huku kwa ajili ya kumsindikiza padre wetu. Hilo gari hilo linakuja sasa hivi. Hilo hapa kama unavyoona, ndo gari hili linakuja. Tufike salama. Safari ya uinjilishaji inahitaji moyo. Umeona huku majitoleo makubwa haya. Watu wanakuja huku kwa ajili ya kuinjilisha, kumsindikiza padre wetu. Naam. Kama unavyoona hapa, kama nilivyokuambia safari ya uinjilishaji, huyu ni Justa, ni mwanakwaya, ana vyeo kama vyote parokia ya Kunduchi. Justa, tuambie safari hii ya uinjilishaji, tushirikishe kwa upendo wako na namna ulivyoona mpaka sasa hivi.
Kristo.
Tumaini letu.
Safari imekuwa na changamoto kwa sababu ya mvua zilizonyesha huku, barabara ya kwenda Uwasa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi muda huu ni saa 6:20 hatujafika. Changamoto ni ya barabara, magari yanakwama, kuna utelezi mwingi kama mnavyoona. Bado tuko njiani.
Ehe, kama alivyokuambia Justa, hii ni safari ya faraja ya matumaini kwa sababu tunaenda kufanya jambo jema, lakini kwenye jambo lolote changamoto hazikosi. Moja ya changamoto ni barabara. Barabara sio rafiki, na hasa kipindi hiki cha masika, pakinyeshwa mvua panakuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na barabara. Kwa wenyeji wa huko wanakuambia ikinyesha mvua kwa barabara, kwa magari yetu ya mjini haya kupita huku inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ndio hali halisi iliyopo, na kama unavyoona gari hapa linashindwa kupanda mlima, linarudia mara kibao, linaenda linarudi kwa sababu ya hali halisi ya mlima wenyewe ulivyo. Lakini hii yote ni kwa ajili ya hii tunayoenda kuifanya huku misa ya shukrani.
Lakini sisi tuko hapo tunapika, tumekwama kwenye mlima, sema tunaambia tunawasubiri wenzetu.
Basi sisi cha msingi tuendelee kumwomba Mungu ili safari yetu ya uinjilishaji hii iendelee kuwagusa, lakini pia iwe sehemu ya kujifunza zaidi katika kupita katika sehemu mbalimbali za uinjilishaji. Gari hilo linakuja sasa hivi, linakuja, inakuja, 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 inakuja. Ehe, umeiona eh? Hiyo ndo hali halisi iliyopo, hali iliyopo. Gari kwa kweli zinapita kwa shida, na hapa ndo kikwazo kikubwa pia. Lakini licha ya hapo kuna kikwazo kilikuwa huko nyuma, lakini hapa naona kidogo panaleta tafrani. Hiyo ndo safari ya uinjilishaji. Tuko wengi hapa, niko na ndugu yangu Mufrip Media. Tuko pamoja katika safari ya uinjilishaji hii.
Kazi tu. Yaani shida huku mvua ikinyesha ndio shida.
Ndio.
Lakini kama mvua haijanyesha, pakiwa pakavu, unapita vizuri.
Na kama imenyesha ya kati mnapita, ila kama ilivyonyesha ya leo hii ni ngumu sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huu utelezi, udongo unakuwa mfinyanzi.
Tunashukuru sana, hawa ni ndio wenyeji wa huku ambao ndio wanatuongoza hii njia, wanatuambia hali halisi. Ikinyesha mvua ni changamoto kwa kweli. Kwa kweli leo tuna safari ya uinjilishaji, lakini kuna mengi tunaenda tukumba barabarani. Ila yote ni yote kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na lengo letu padre wetu afanyiwe kile ambacho anachokihitaji ikiwemo misa hii ya shukrani.
Na sauti yake.
Inatoboa. Huyu dereva.
Utukufu, sifa na heshima ni vya kwake.
Aha, utuku.
Utukufu na heshima ni kwa kwake.